Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Msimu wa maonesho ya SABASABA ikiwa ni maonesho 49 yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya SABASABA. Channel 10 tuko hapa katika kule mwendelezo wa kuendelea kukuletea matukio mbalimbali yanayoendelea hapa, kukukutanisha na wadau mbalimbali ambao wamefika katika maonesho haya. Lakini hapa kwa muda huu tuko ndani ya banda la TCRA. Hawa ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Tuko kwa ajili ya kuzungumza nao, tuwasikie kitu gani wameleta, huduma gani wameleta katika maonesho haya, lakini pia kazi na majukumu ya TCRA ni nini. Karibu tuzungumze na TCRA, karibu katika maonesho ya SABASABA. Hii ni SABASABA Special, mimi ni Kisa Mwaipiana. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji na pengine watazamaji wanaotuangalia moja kwa moja kupitia Channel 10 kwenye banda letu hili Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Jina langu ni Kadaya Baruhye. Kadaya Baruhye ni meneja kwenye kitengo cha masuala ya wateja na watumiaji wa bidhaa za mawasiliano. Kitengo hiki kipo idara ya leseni na ufuatiliaji, na ijulikane tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano inatoa leseni za mawasiliano. Kwa hiyo kitengo cha idara ya leseni na ufuatiliaji ndio hasa inahusika na utoaji wa leseni. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iko kwenye ushiriki wa maonyesho ya 49 ya SABASABA. Kwanza tuelewe tu kwamba mawasiliano sasa hivi ni muhimu. Kila sekta sasa hivi ambayo inafanya vizuri inahitaji mawasiliano. Kwa TEHAMA imekuwa ndio uti wa mgongo wa kila kitu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kuonyesha tu umuhimu wa TEHAMA ilivyo muhimu kwenye kuwezesha sekta zingine. Sasa hivi kwenye sekta ya maji sisi hatutoi maji, lakini sekta ya maji inawezeshwa na TEHAMA pengine kwenye malipo. Sekta ya nishati ambao pengine sisi hatutoi nishati, lakini wenye nishati wanategemea TEHAMA kuwezeshwa kwenye malipo. Lakini pia hata hapa TanTrade wametumia mifumo ya TEHAMA pengine kurahisisha kazi zao ambazo zinafanyika. Sasa hizi kazi ili ziweze kuwa fasaha na ziweze kuwa rahisi, hii inatokana na usimamizi bora wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, uwezeshaji wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa watoa huduma ili waweze kutoa miundombinu, kutoa huduma ya miundombinu ambayo ina internet ya kasi, kwamba kwa umati huu ulioko hapa SABASABA, kwa umati huu ulioko hapa SABASABA na kazi nyingi zinazofanyika hapa, nyingi zinafanyika za kitehama, ziko za malipo, ziko za usajili kwenye mamlaka mbalimbali, watu wanajisajili. Kwa hiyo uhodari wa Mamlaka ya Mawasiliano katika kuimarisha sekta ya mawasiliano na kutengeneza mazingira wezeshi, mazingira rahisi kwa watoa huduma, hiki ndicho kimepelekea pengine hata maonyesho ya mwaka huu ya 49 ya SABASABA kuwa bora zaidi pengine kuliko, kwa sababu kuna mifumo mbalimbali imeendelea kutumika, na hii ni kwa sababu ya upatikanaji wa internet, mtandao wa kasi ambao ukiugusa tu hivi tayari unapata unachokitarajia. Kwa hiyo tuko hapa Mamlaka ya Mawasiliano kwanza kuendelea kutoa elimu kwenye matumizi salama ya mtandao, kwa sababu mtandaoni sasa hivi kila kitu kinafanyika kama nilivyozungumza. Sasa hivi tunafanya biashara mle, sasa hivi tunafanya malipo mle, sasa hivi inaendeshwa mikopo mle, sasa hivi kuna mahusiano mengi yanajengeka mle. Kwa hiyo bila kuwa makini, watumiaji wanaweza wakakutana na madhara pengine kama machache ambayo unayafahamu. Kwa hiyo uwepo wetu mahali hapa ni kuendeleza ile elimu ambayo tumekuwa tukiitoa kila kukicha, lakini pia kuwapa fursa wa Tanzania ambao wametembelea mahali hapa, ambao pengine hawajawahi kujua kimoja kingine, na sisi tuko hapa kuwawezesha ili kupata kufahamu. Kwa hiyo ushiriki wetu hapa ni wa muhimu mno, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba TEHAMA inawezesha sekta nyingine, na sisi tuko hapa kuwezesha sekta zingine zifanye kazi, zifanye biashara kwa ufasaha zaidi.
Tukiongelea huduma ya utoaji wa leseni kidijitali, ni kwa namna gani kama TCRA mmenufaika na hiyo, kwa maana mafanikio katika huduma hiyo ni kwa kiasi gani mmeweza kufikia lile lengo la mafanikio ya utoaji wa leseni kidijitali?
Ndugu mtangazaji, kama ingekuwa umewahi kufanya maombi ya leseni pengine kabla ya mwaka 2022, Ambapo tuliweza kuimarisha mifumo yetu ya utoaji wa leseni kupitia kidijiti. Ungeweza kuwa shahidi. Kabla ya hapo leseni zetu zilikuwa zinachukua muda mrefu sana, kwa sababu kuna wakati mawasiliano yalikuwa yanakatika kati ya mwombaji wa leseni na sisi ambao tunasimama kuchakata. Wakati mwingine kulikuwa na maombi ambayo hayajakamilika. Sasa namna ya kumfikia mwombaji ilikuwa ni ngumu sana, lakini kupitia mfumo huu wa kidijiti imekuwa ni rahisi mno, kwa sababu kila mwombaji anakuwa na akaunti yake. Anakuwa na akaunti yake ambayo yeye mwenyewe anaweza kututafuta. Hatutafuti kwa simu, hatutafuti kwa email, ila kupitia ile akaunti yake, na ni mahala popote pale. Kwa hiyo kwa kuhamia huku kidijiti, kwanza imetusaidia kuwasaidia wateja wetu kwamba badala ya kutufuata kwamba lazima waje Dar es Salaam au lazima waende Dodoma au lazima waende Mbeya au lazima waende Mwanza au waende Zanzibar au waende Arusha, imewapunguzia muda wa kukaa wakitembea, na imeondoa ile limitation kwamba leseni inaombwa wakati gani. Kulikuwa na wakati lazima tufanye katika siku za kazi, lakini sasa hivi ni 24/7, kwamba iwe usiku, katikati ya usiku, na ni mahala popote, kwa sababu unahitaji internet tu, unakutana na ofisi ya TCRA. Maana yake kwamba mamlaka ya mawasiliano sasa hivi iko nchini pote, sio tu nchini pote, lakini iko duniani pote, kwa sababu ya space, kwamba unatupata kwenye space, tunakuhudumia kwenye space, na kila kitu kinakwenda kwa kasi kama ilivyo mtandao wenyewe wa kasi. Kwa hiyo sisi tumepata faida kwamba kwanza tumetunza kumbukumbu zetu vizuri za wateja wetu, lakini tumetunza hata yale mawasiliano na wateja wetu. Kwa hiyo hata wakati unafanya mchakato wa leseni, unaweza ukaangalia historia ya iliyopita kwamba huyu mtu aliambiwa kitu gani. Kwa hiyo hatusahau kitu. Kwa hiyo hata kama kuna kitu ambacho mteja au mtu mwombaji alikileta, basi inakuwa ni rahisi, na hii inafanya leseni kuchakatwa kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo tumeokoa muda wetu sisi, lakini tumeokoa muda wa Watanzania wanaoomba leseni, lakini tumeongeza mapato pia, kwa sababu unapochakata leseni kwa wakati sawa sawa na lile wazo la mtu alilokuja nalo kwamba ameandika business plan na anataka biashara yake ifanyike, ianze kufanya kazi ndani ya miezi mitatu, miezi minne, na sisi tumechakata ndani ya miezi hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu lile wazo lake hali expire. Kwa hiyo tunamsaidia huyu mwombaji kwenda kutekeleza wazo lake la kibiashara kwa wakati, na kwa kufanya hivyo tunafungulia ajira. Kwa hiyo kuna watu wataajiriwa kutokana na hili wazo la huyu mtu, na leseni hiyo iliyochakatwa ikaisha kwa haraka. Kwa hiyo kuna Watanzania watapata kazi, lakini tutaongeza pia mapato, kwa sababu leseni ambayo ilitakiwa labda ikae mwaka inachakatwa kwa miezi miwili, miezi mitatu, ikikamilika kuna mapato. Kwa hiyo inaongeza, kuna kulipa kodi, kampuni inayotoa huduma italipa kodi. Kwa hiyo kwa kutumia mtandao, kwa kutumia mfumo wetu wa kidijiti ambao unaitwa Tanzanite Portal, tumeongeza mapato, tumeongeza ajira, lakini tumewarahisishia Watanzania kuwasiliana na sisi, na tumeweka mazingira wezeshi zaidi kwa kila Mtanzania.
Na tunafahamu kwamba miongoni mwa huduma ambazo zinatolewa na TCRA ni pamoja na kudhibiti wizi wa mitandaoni. Na watu wengi sasa hivi wimbi hilo linaendelea kuibuka licha ya kwamba jitihada mbalimbali zinazofanywa na TCRA katika kuwadhibiti wezi, wamekuwa wakitumia mbinu zingine mbadala katika kuwatapeli watu. Hebu wakumbushe Watanzania ni hatua gani muhimu za kuchukua mtu anapokuwa anaibiwa mtandaoni?
Cha kwanza, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeendesha kampeni nyingi sana. Kuna kampeni ni rahisi sana, maana yake ni rahisi sana kumbaini tapeli ambaye anakukujia. Lakini tumeendelea na kampeni, tulikuwa na kampeni yetu ambayo tunaimaliza ya Sitapeliki, kwa kutoa vidokezo ambavyo ni vya kiusalama. Kwa mfano, tumekuwa tukiwaasa Watanzania wasifungulie linki mbalimbali ambazo hawazijui. Tuna magrupu yetu ya WhatsApp. Magrupu yetu ya WhatsApp kila mmoja huwa anatamani kuposti chochote kile. Sasa kwa sababu ya utamaduni wetu huu, kuna mtu anaposti kitu amekiona kule. Sasa usiwe mwepesi sana wa kukifungua kile kitu. Kinachokuja usikiamini mpaka pale utakapokuwa umejiridhisha. Lazima uangalie pia na kwanza aliyekituma, na pengine ujiridhishe kutoka kwake, umpigie simu, umuulize kama inawezekana, kwa sababu si mko naye kwenye grupu. Kwa hiyo tusiwe wepesi sana kuamini. Moja ya kitu ambacho sisi kinatuponza ni kuamini haraka na kudhani kuna faida.
Lakini kuna kitu kingine kinachotuponza ni tamaa. Kuna wakati mwingine tunapewa ofa zinazopita matarajio. Watu wengine wanaibiwa tu kwenye mabando. Mabando haya yanatolewa na mitandao yetu ya simu za mkononi, lakini anaweza akajitokeza mtu kwenye mitandao ya kijamii akatangaza kwamba yeye anakuunganisha kwa bando. Lazima ujiridhishe mtu huyo kwamba ni kweli anatoa huduma hiyo. Na wakati mwingine kwa sababu ni unayo namba ya simu ya mtoa huduma, kama anatoa mabando ya Airtel, ya Vodacom, ya TTCL, ya Halotel, ya Honora au Tigo, Yasi, basi una namba yetu ile 100, piga simu kupata kujua kwamba jamani kuna hii huduma ya mtu anafanya hii shughuli, ili wewe usiingie katika kuingia kwenye kutapeliwa. Kwa hiyo mimi niwaombe na kuwaasa Watanzania tusikimbilie sana hizi ofa specifically mtandaoni, na tusiamini sana, ni mpaka pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba kuna hiki, uulize, uulize, uulize. Na wakati mwingine tu tusililai kwenye zile taarifa za mtu ambazo anaziweka labda kwenye akaunti yake ya social media. Anaweza akawa na watu amewapanga pale. Jaribu kuwauliza jamaa zako unaowajua, wanaweza wakakwambia kama kuna mmoja ametumia. Pengine hata kwenye group la WhatsApp kama kuna link hiyo. Maana linki nyingi zimekuwa zikiletwa, zikisogezwa, ambazo mwisho wa siku wa Tanzania ndio wamekuwa wakiumia. Kwa hiyo kuna tamaa ya fedha, tamaa ya mabando, ofa, kwa sababu kuna tamaa ya biashara. Mtu anaona kuna simu inauzwa ya bei rahisi kabisa, lakini thamani ya hiyo simu hata huwezi kufikiri, hata kama ungekuwa umeitengeneza wewe. Lakini kuna tamaa ya fedha, mikopo mtandaoni. Watu wanatamani kupata kile ambacho hawajakifanyia kazi, lakini kupitia kile watu wanatapeliwa. Lakini kuna tamaa ya kushinda bahati nasibu ambayo hujaicheza. Maana yake ndio hizo tamaa haraka haraka za kutaka mafanikio. Tufanye kazi. Bahati nasibu inashindwa na yule aliyecheza. Tunayo bodi ya michezo ya kubahatisha. Watanzania wasiishie tu kutapeliwa na kuishia na kunyamaza, au wanapojaribiwa katika kutapeliwa, wakati wakienenda katika kuverify huyu mtu ambaye amekuja kwangu ni kweli, lazima tuangalie na mamlaka zingine zinazohusika na usimamizi. Kama ni usimamizi wa fedha, tunao Benki Kuu ya Tanzania. Kama ni michezo ya kubahatisha, tunayo bodi ya michezo ya kubahatisha. Lakini kama ni masuala ya bima, tunayo msimamizi wa bima. Kwa hiyo hizi taasisi zote sisi tumeziweka hapa kwa sababu ya miundombinu ya mawasiliano. Kwa hiyo wote wamekaa hapa, lakini si kwamba vyote hivi vinafanywa na TCRA. Na ukifika mahali sasa umeona huu ni utapeli, lazima tupige hatua ya kuripoti polisi kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo lazima tusikae, ukitapeliwa usikae na jambo hilo, lipeleke polisi. Polisi watalifanyia kazi na pengine utakuwa umewasaidia Watanzania wengine wengi. Kwa hiyo ni lazima tujihadhari na ofa ambazo zinazidi mno, zinazidi mno. Tujihadhari na linki zinazokuja zikitangaza ofa pia, lakini tujihadhari na vitu ambavyo hatujavifanyia kazi kama hiyo michezo ya kubahatisha. Lakini pia tusiamini, uaminifu wako usifikiri na wenzako wako ni waamini kama wakwako. Mtandaoni weka kitu kimoja kinaitwa zero trust. Yaani usimwamini mtu mtandaoni, hata kama ni akaunti ya rafiki yako inaweza ikawa imechukuliwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hata wewe najua una followers wengi. Wakati mwingine wewe unapeleka hii elimu kwa watu wako, wasije wakatapeliwa kwa jina lako.
Na kuna hili swala la udhalilishaji, watu wanadhalilishwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini watu wamefika mbali zaidi kutumia mitandao ya kijamii kudhalilisha viongozi wa serikali na serikali yao. Nataka kufahamu TCRA ni hatua gani ambazo mnachukua kwa hao watu, lakini nini mikakati yenu katika kuhakikisha kwamba hivi vitu sio kwamba vinapungua tu, lakini vinaondoka, yaani mnaviondosha kabisa?
Mamlaka ya mawasiliano kama nilivyotangulia kusema inafanya kazi pamoja na taasisi zingine aidha kwenye usimamizi wa mambo mbalimbali. Kwa mfano swala la udhalilishaji. Swala la udhalilishaji ni jinai. Jinai haishughulikiwi na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Jinai inashughulikiwa na Jeshi la Polisi. Kwa hiyo tunapoona jambo hilo tusichelewe kwenda polisi kabla pengine halijaenda mbali. Lazima tukimbie polisi, na kama polisi au jeshi la polisi litaona kuna hitaji la Mamlaka ya Mawasiliano kufanya nao kazi kwenye eneo hilo, basi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania huwa inafanya kazi na mamlaka zingine za serikali katika kuwalinda Watanzania, lakini pia kuondosha hivi.
Lakini pia kwenye hilo eneo la udhalilishaji, kama nilivyotangulia kusema, kwa wale ambao pengine wanadhalilishwa aidha kwa picha zao, mimi niwaombe wa Tanzania tusimwamini mtu yeyote. Mitandao huwa haisahau. Mimi nikikutumia picha wewe, kwa sababu tunafahamiana, tuangalie hizo picha tunazotumiana zina mahadhi gani, zinaweza zikatumika kwa namna gani. Kwa hiyo tujitahidi sana kutunza taarifa zetu ili kuepuka kuwapa mwanya wale watu ambao mwisho wa siku wanatudhalilisha. Na huo udhalilishaji ni utapeli, na utapeli ni kosa la jinai, kwa sababu kuna mwingine anakutishia kukudhalilisha, lakini anataka kitu kutoka kwako, anataka pengine fedha. Utapeli, udhalilishaji ni makosa ya jinai. Kwa hiyo hata huku kwingineko tunapokuwa tumekuwa attempted kutapeliwa, lazima tukimbie kupeleka polisi. Lakini kwenye yale mazoezi ya ulaghai, zile namba zinazofanya ulaghai tusikose kuziripoti kwenye namba yetu ambayo tunaitoa kila kukicha, 15040. Wa Tanzania tupeleke hizo namba huko tuziripoti. Lakini pamoja na kuzipeleka kule, lazima twende na polisi pia. Kwa hiyo kwenye udhalilishaji wa Tanzania ninawaasa na kuwaomba, likitokea jambo hilo twende huko. Na mimi niwaombe wa Tanzania, ikitokea picha ya mtu mheshimiwa, mtu yeyote yule, ndugu jamaa, iko katika mahadhi ya kudhalilishwa, ninawaomba kabisa hiyo picha iishie kwako, usiisambaze. Kama iko kwenye grupu, basi admin aiondoe ile picha, kwa sababu haina utu, na wakati mwingine inaweza hata wewe mwenyewe ikakuletea kuwajibika, kwa sababu utakapoipeleka ukaipeleka ukaipeleka, maana yake mwisho wa siku kama uchunguzi utafanyika na wewe utakuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo niwaombe kabisa ndugu zangu wa Tanzania, watazamaji wa Channel 10, na waomba usishare kitu chochote kile ambacho haujajifanyia kukijua. Lakini pia hata kama umejifanyia kukijua, kama kina mazingira ya udhalilishaji usifanye, kwa sababu ile kupeleka na kuhusika katika udhalilishaji ni kosa la jinai, iwe ni kweli au sio kweli. Kwa mfano mimi ninaweza nikawa sina nguo, ile picha tu ya kwangu sijui umeipata wapi, ukiipeleka ni kosa la jinai, na anayetakiwa kushughulikia ni jeshi la polisi. Kwa hiyo tusipeleke na tusisaidize na tusitengeneze uhalifu ambao sisi hatupaswi kufanya.
Meneja, tumalizie kwa swali la mwisho. Na ningependa uzungumzie namna ambavyo dawati la huduma linavyofanya kazi ndani ya TCRA.
Kama ambavyo nimetangulia kuzungumza kusema kwamba mamlaka ya mawasiliano katika majukumu yake inatoa leseni. Sasa wale wa leseni wale ni wateja wa TCRA, lakini hawa leseni huwa na wenyewe wanazalisha wateja wao. Ndipo kinakuja sasa hiki kitengo ambacho mimi nakiongoza, kitengo cha masuala ya wateja, watoa huduma wote unaowajua, ule mtandao unaoutumia, yule ni mteja wetu. Lakini anakuja na masuala ya watumiaji. Wewe ni mtumiaji, kwa hiyo una nafasi ya kusaidiwa na mamlaka ya mawasiliano, kwa sababu kwenye moja ya majukumu yake mamlaka ya mawasiliano inawajibika kulinda masilahi ya mtumiaji ambaye ni mteja wa wateja wetu. Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili linakaa vizuri, tangu mwaka 2021 mamlaka ya mawasiliano imewekeza sana kwenye eneo la kuwahudumia wateja wake, watoa huduma, akiwemo Channel 10. Kwa hiyo mimi naamini pengine nikualike tu siku moja uje uone kwa macho pale vile ambavyo mamlaka imetengeneza mazingira wezeshi. Kwa hiyo sisi pale dawati la huduma tunahudumia wateja, watoa huduma kama Channel 10, tunahudumia wale ambao ni wateja wa Channel 10, watumiaji wa bidhaa za mawasiliano tunawahudumia pale. Sasa tunawahudumiaje? Tunawahudumia kwanza kwa kufanya engagement. Kwa hiyo tunafanya stakeholders engagement kupitia lile dawati. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali kupitia dawati la huduma kwa wateja wa mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo kama uliwahi kupitia kwenye kazi za mamlaka ya mawasiliano Tanzania, wapo wadau watatu ambao mamlaka iko affiliated nao. Mdau wa kwanza ni serikali. Na ndio maana wakati nazungumza nilikuwa nawataja baadhi ya mamlaka zingine za serikali tunafanya nao kazi.
Kwa hiyo kuna wakati tunalazimika kukaa pamoja. Tunakaa pamoja na Benki Kuu, tunakaa pamoja na Jeshi la Polisi, tunakaa pamoja na mamlaka nyingine ya serikali yoyote katika kuangalia namna vizuri tunaweza tukawahudumia Watanzania. Hiyo tunaita engagement na stakeholders. Lakini serikali inayo ziada katika majukumu yetu tunayoyafanya. Sasa TCRA ina mdau mwingine ambaye ni mtoa huduma kama Channel 10. Huyo ni mdau mkubwa. Kwa hiyo tunafanya engagement na Channel 10 au na watu wanaofanana na Channel 10, aidha kwa masuala yanayowahusu. Kwa mfano Channel 10 ana changamoto yoyote ile, aidha ya kimfumo, aidha ya malipo au jambo lolote lile ambalo linahusu mamlaka ya mawasiliano intervention. Kama kuna TCRA intervention inayohitajika, dawati la huduma liko pale kufanya jambo hilo. Lakini mamlaka ya mawasiliano ina mdau mwingine ambaye ni mtumiaji. Kwa hiyo sisi tuna wadau watatu, tuna serikali, tuna mtoa huduma na mwingine anaitwa mtumiaji wa bidhaa. Sisi tunaita consumer. Kwa hiyo na yeye tuna mahusiano naye. Tunatoa elimu kwa hawa wadau ambao ni communication users. Kwa hiyo kuna zile arranged meetings, awareness tunazipanga, tunakaa. Kwa hiyo tuna makundi mbalimbali huwa tunakutana nayo. Lakini kuna zingine za papo kwa papo ambapo either Channel 10 atakuja, either mtoa huduma atakuja, either mtumiaji wa bidhaa atakuja ana changamoto. Dawati la huduma liko pale kumhudumia. Na miundombinu imetengenezwa rafiki kweli kuja pale. Kwa mimi niwaombe wa Tanzania, yeyote ambaye anakutana na changamoto asibaki peke yake akijua kwamba hakuna wa kumsaidia. Kwenye eneo la mawasiliano, mamlaka ya mawasiliano iko pale. Lakini pia hatuishii tu hapo, kwa sababu sekta ya mawasiliano imekuwa na kuongezeka. Maana yake kuna huduma zingine zinaonekana kwenye platform ya kimawasiliano, lakini sio zinazotolewa na mamlaka ya mawasiliano. Sisi tuko pale angalau kukufungulia, kukupa angalau kidogo kujua kwamba hii huduma inatolewa na huyu, hii huduma inapelekwa huku. Kwa hiyo yote hayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo tunafanya engagement, lakini on top of that tunashughulikia na malalamiko. Kwa hiyo wewe ukiwa na changamoto yoyote ile, unamlalamikia pengine mtoa huduma mwenzako, mamlaka ya mawasiliano kupitia dawati la huduma iko kuliangalia hilo. Kama kuna consumer au mtumiaji wa bidhaa anamlalamikia mtoa huduma wake, mamlaka ya mawasiliano kupitia dawati la huduma iko kulishughulikia pale. Kwa hiyo na mambo mengine sasa ambayo yatahitajika. Kwa mfano, hujui kabisa, hujui mamlaka ya mawasiliano ilivyo, unaweza ukaja pale tukakupa kujua. Lakini unataka kutoa huduma na hujui uombe leseni gani, dawati la huduma liko pale kukupa hayo yote upate kuyaelewa. Kwa hiyo dawati la huduma ni rafiki kwa kila Mtanzania ambaye anataka kuijua sekta ya mawasiliano, ambaye anataka kufanya biashara kwenye sekta ya mawasiliano, ambaye anataka kutumia bidhaa za mawasiliano. Dawati la huduma ni jibu la Mtanzania kwenye sekta ya mawasiliano.
Shukrani sana. Na labda pengine neno lako lingine la mwisho kwa vyombo vya habari ambavyo vinasimamiwa na TCRA katika kuhakikisha kwamba vinaendelea kutoa maudhui ya kimaadili yenye tija kwa taifa. Lakini mwishoni kabisa kule uwakumbushe wa Tanzania tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kufanya uchaguzi wa amani, kutumia mawasiliano kwa maana kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii katika kuleta amani wakati taifa inapoelekea kwenye uchaguzi.
Yes, na kwa kweli umenitengenezea njia, na vyombo vya habari ni key kwenye maendeleo, kwenye jamii, pengine na kwenye kila jambo ambalo sisi Watanzania tunalifanya. Na ndio maana leo tuna vitu vingi vinapita mtandaoni vya kihabari habari. Vyote hivyo vinakuwa ni sehemu ya malisho ya wale watumiaji wa mitandao ya kijamii, wanaopita kwenye mitandao ya kijamii, wanaopita kwenye hii space. Kwenye upande wa vyombo vya habari, vyombo vya habari tunayo sheria, tunazo kanuni. Mimi ni waase na kuwaomba Watanzania watoa huduma wa utangazaji, redio na televisheni, maudhui mtandaoni pia. Ni kweli mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na sote tunajua mwaka wa uchaguzi huwa na mambo mengi, na sote tunajua kwamba kuna taarifa zingine huwa zinapita ambazo ni za upotovu. Tunaomba Taarifa yoyote ile ambayo utaileta iwe ni genuine, uwe umeichuja, umetafuta vyanzo madhubuti ambavyo hiyo taarifa unahisi imetoka, na pengine wakati mwingine uwatafute na wanaohusishwa mle, ili baadaye pengine sheria au kanuni zisije zikawa shida kwako. Ninajua vyombo vyote vya utangazaji tunayo sheria yetu ya uchaguzi ya vyombo vya habari. Ninaomba watangazaji, wamiliki wa vyombo vya habari kwa namna moja au nyingine, wakati mwingine mfanye hata morning tea, Mwe mnakutana, kwa sababu tunaelekea kwenye jambo la muhimu kabisa, jambo la muhimu ambalo ndani yake kuna kitu tunatakiwa tukishughulikie, amani, na inaweza ikatoweka na kupotoshwa kwa namna ambavyo tutakuwa tunawasiliana. Kwa ajili hiyo na kwa umuhimu wa jambo hili, mimi niwaombe wasimamizi, program managers, ma editors, kwamba wakati mwingine tukae pamoja tupitie pitie zile kanuni zile za utangazaji. Mimi najua mtakaa na watu kuwahoji, lazima uipitie ile kanuni ikusaidie, ikupe guidance namna ambavyo, ili ukuondolee biasness, kwa sababu kuna wakati mwingine utaenda pale na mapenzi yako. Unapokuwa chombo cha habari, kuna wakati uondoke kwenye mapenzi kidogo, uende ukafanye kazi ambayo ni ya uhalisia, uondoe, uwe na balancing ya mizania kwamba huyu na huyu, kama unamhoji huyu na huyu, basi uwe na watu wawili, mtafanya midahalo ya vyama. Ninawaomba hilo jambo mlizingatie. Naomba vyombo vya habari mzingatie sheria zetu, kanuni zetu, hasa ile kanuni ya vyombo vya habari ya utangazaji. Naomba tuipitie, tuifanye kuwa sehemu katika hiki kipindi tunachoelekea. Kuna shughuli inaendelea ya kura za maoni, lakini tutaanza na uchaguzi mkuu. Vyote hivyo vitakuwa ndio vinatuguide. Hiyo ndio iwe ni tool ya kufanyia kazi. Kabla hujaenda site, ichukue ile kanuni, ipitie pitie kwa ajili ya kazi unayoenda kuifanya, ili iwe ni mwanga kwako, ikusaidie ili kazi yako iwe bora. Asante sana mtangazaji.
Shukrani sana.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.